Wachokonozi.
E bwana, mambo vipi? Hii ni Wachokonozi. Tupo, tulikuwepo, tutakuwepo, tunaendelea. Katika mfululizo wa video zetu ambazo ni mlolongo wa mfululizo wa hapa na pale, tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka kuna kuadhimisha, kusherekea siku ya wanawake duniani. Aliyeiweka ni nani? Kwa hiyo zilizobaki zote ni za wanaume, yao iko moja au inakuwaje? Karibu sana.
Unajua ukiishi kwenye dunia ya mafala, ufala ni mwingi sana. Siku hii ya wanawake duniani sitaki kusema aliyeweka nani, lakini personally sioni maana yake.
Siku hii
Siku hii ya wanawake wanaita siku ya sio wanawake duniani, I don't know. Binafsi sioni umuhimu wake, haina maana kwa sababu ni siku ya kisiasa. Kwanza sio siku ya wanawake, ni siku ya wanasiasa kutumia wanawake kupiga hela. Kwa mfano kama Arusha, nimeona clips, maandalizi ni mengi sana ambayo yamefanyika na vitu kama hivyo. Mimi naona ile ni siku ya wanasiasa kupiga hela na wafanyabiashara, sio siku ya wanawake. Kwa sababu tukaachilia mbali siku wanaita wanawake duniani, tuanze basi na siku ya wanawake Tanzania. Kwa research zangu mimi psychologically, wanawake sisi Afrika siku zote ni zao.
Wanawake hao
Wa Afrika siku zote za miaka yote hapa Afrika ni zao, kwa sababu sisi mwanamke hapa Afrika ndiye African Queen. Hakuna mahali umesikia mwanamke yeyote ameimba African King.
King African,
Lakini Afrika hii kuna nyimbo nyingi sana zinazungumzia African Queen, Zinamuinua mwanamke.
zinamuinua mwanamke.
Kwa hiyo sisi kwetu Afrika mwanamke maisha yake yote tumemkabidhi. Kwa hatuhitaji kutafuta siku ya kuadhimisha ukuu wake, kwa sababu siku zote tunaadhimisha ukuu wake.
Lakini siku hii nadhani kwa mujibu wa tamaduni zetu za Kiafrika, kama ulivyosema ni siasa, tunajiuliza waanzilishi wa idea hii bila shaka ni sio Afrika, bila shaka
sio, bila shaka sio wa Afrika, mwanzilishi sio Mwafrika. Hii ni michezo ya kisiasa, hiyo tunaita political economy, uchumi wa kisiasa, kwamba tuanzishe tukio tukiwa na propaganda inahusu wanawake, ndio yale mambo ya feminism and so forth, alafu tutengeneze idea kwamba kwenye jamii ionekane kwamba mwanamke aidha athaminiki, kwa hiyo tumtengenezee siku yake ya kuthaminiwa ili tukuweza kumpa mwanamke power.
Lakini tunazingatia tamaduni ambazo zipo zilikuwepo duniani.
Yes.
Afrika tuna tamaduni zetu, Ulaya, Marekani wana tamaduni zao kuhusu mwanamke na unajua mwanamke anakuwa portrayed tofauti sana kwenye vitabu tofauti vya dini na dini tofauti. Mwanamke kaonekana ni mtu au kiumbe cha chini ya na
Huo naweza nikasema ni mpango wa kumdumaza mwanamke. Kwa hiyo hata hiyo wanaita siku ya wanawake ni mpango ule wa kumdumaza mwanamke. Hii psychological unamtengeneza mwanamke aonekane kwamba yeye hathaminiwi, alafu utengeneze ka propaganda kako kwamba wewe unamthaminisha kwa siku. Umenielewa? Kwa hiyo kwa mimi ninavyoelewa, mwanamke hajawahi kudunishwa kwa sababu mwanamke kwenye maisha halisi ana mamlaka kuliko mwanaume. Na wanaume duniani kote wanafanya mambo yote kumplease mwanamke. Mambo yote wanaume wanajenga nyumba, wananunua magari, sijui wanafanya manini. Mambo yote hayo wanafanya kumuinua mwanamke.
Yani kwa ajili ya mwanamke.
Kwa ajili ya mwanamke.
Kwa mfano ningekuwa mimi naishi mwenyewe, nisingejenga nyumba kubwa ya vyumba 7 au 5, najenga ya jiji.
Yes. Kwa mambo yote wanaume wanafanya kumplease, yani kumheshimisha mwanamke. Wanaume ingekuwa kwa asili ndio wanaoa, wasingekuwa na maharusi. Harusi ni mambo ya kike. Sijui ma kitchen party ya mama. Hujawahi kusikia room party sijui ya wanaume, ni mambo ya kukopa. Kwa hiyo mwanamke sisi kwetu Afrika ana power long time ago na iko pale. Ni yeye mwenyewe hajui kuitumia power.
Ndio hapo nitakuja kwenye kitu ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba siku ya wanawake duniani ni mchezo wa political economy, uchumi wa kisiasa, ila haina maana. Kwa sababu gani? Kisaikolojia sisi kwetu Afrika wanawake wana magonjwa matano. Kwa kama ni siku ya mwanamke duniani, ilitakiwa kisaikolojia mwanamke asaidiwe kupona hayo magonjwa matano ambayo yuko nayo kuanzia wakati anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa huwezi kuniambia ni siku ya mwanamke duniani alafu unapeleka pale propaganda zako za kisiasa.
Magonjwa matano.
Yes, kisaikolojia wanawake kwa mfumo wetu wa makuzi wana magonjwa matano.
Wanazaliwa wameugua,
Wanazaliwa wakiwa wameugua Yes, kwa kama ni siku ya mwanamke duniani nilitegemea kwamba hiyo siku wanawake wangeitwa kwenye mahali fulani wakapewa therapy wakasaidiwa yale magonjwa ambayo matano wako nayo, basi yani tungeishi kama pepo.
hayo magonjwa. Labda ndio kinachofanyika.
Na hayo magonjwa matano ndio yanasababisha wanawake wanakuwa mafara, wanaenda kusali, sijui nyumba wanaita za ibada za vibubu, so huko.
Na labda pengine kwa tarehe yao hii, siku yao, yale magonjwa matano naenda kupewa tiba.
Nimekuambia hivi, hili ni tukio la political economy, uchumi wa kisiasa. Wanaonufaika na siku hii ni wenye NGOs, ni wanasiasa, wajasiriamali wananufaika. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ni siku ya mwanamke duniani kabla ya mapambo ambayo nimeona yamepambwa Arusha, uniambie ni siku ya mwanamke duniani alafu umepamba umeweka masimba sijui manyati, si inahusiana nini na mwanamke? Inahusiana nini na mwanamke?
Kwa sababu watu wanahitaji kujifunza. Wewe kama mwanasaikolojia unayejua tabia za mtu au binadamu kwa undani wake, umedokeza vitu vitano ambavyo tunatamani tuvijue.
No, kingine, unaposema mwanamke unazungumzia stage ya tano ya maisha ya kiumbe cha kike. Kwa hiyo ukisema mwanamke, mtoto wako mdogo wa jinsia ya kike hatakiwi kuwepo wala hahusiki.
Pengine hahusiki hata kwa siku hii
kabisa, sababu mwanamke ni stage ya tano, ya nne.
Kuanzia umri gani hapo?
Kuanzia umri wa miaka 0.
Amini kwa mwanamke anasema
Ndio nasema ni stage ya tano.
Hiyo stage ya tano inaanzia umri gani?
Yani I mean, yani Sasa nisiseme kwanza. Oh, nasema mwanamke iko stage ya nne kati ya stage tano za mwanamke.
Endelea.
Sio, umenipata? Kwa hiyo unapotuambia ni siku ya mwanamke duniani, ina maana kama hajafikia hiyo stage ya nne hatakiwi kuhusika hapo. Tasema kwa mfano, kwenye one of my book kinaitwa Mwanamke Apone, nimeandika nikasema hivi: mwanamke anaanza na kuwa malaika wakati anazaliwa. Kila mtu anampenda, kila mtu anataka kuwa karibu na yeye, maana hana takataka kwenye kichwa chake.
Mtoto mdogo wake.
Mtoto mdogo wa kike anaanza na kuwa malaika, wale wengine mnaita vipepeo. Si umenipata? Akishatoka hiyo stage tu hapo, mnaingia stage ile mnamuita sasa msichana. Kwenye hiyo stage huyu mwanamke anakuwa msitu. Si unanielewa? Hiyo msichana ni msitu, yaani kuna mrundikano wa vitu. Anatakiwa kujitambua yeye, anatakiwa atambue dunia, alafu na dunia inamuwinda huko msituni.
Msitu unawindwa.
Yes. Kwa hiyo yeye yuko kwenye msitu, alafu dunia na yenyewe ni msitu ambao unamuwinda. Sasa mtoto wa kike ambaye hajafaulu kutoka kwenye msitu na msitu ukamuwinda ukamshinda, usitegemee kwamba utapata mwanamke. Utapata mwanamke, utapata mgonjwa wa kike. Kwa hiyo hutapata mwanamke. Kwa hiyo wanasiasa wanaposema kwamba ni siku ya mwanamke duniani, lazima waambie watu wanazungumza mwanamke yupi, aliyeushinda msitu, aliyeshindwa na msitu. Kwa sababu mwanamke ambaye msitu umemshinda huwezi pata mwanamke. Na ndio pale unasikia watu wanasema baadaye wanawake ni pasua kichwa. Mwanamke yupi ni pasua kichwa?
Aliyeshindwa na msitu.
Yes. Okay, msitu umemshinda maana amewindwa Na akawindika.
na akawindika.
Sasa utategemea utapata mwanamke? So, huwezi pata mwanamke. Umeona? Sasa hiyo ndio changamoto iliyopo, na shida nyingine inakuja kwamba huyu mwanamke wakati akiwa mtoto alikuwa malaika kweli? Hiyo kweli tuna familia ambazo zinaweza kumlea mtoto wa kike kama malaika?
Lakini kwa wanafalsafa ukisema malaika ni kitu kipana sana.
Ndio hicho nachosema.
Na neno malaika tumeazima huko kwenye
Tunasema nasema hivi ili watu waelewe. Basi nisi ni kipepeo. Umenipata? Kwamba kiumbe ambacho unatakiwa ukiruhusu kipepee kienjoy life. Lakini jamii tunazotoka haziruhusu mtoto wa kike kuwa hivyo. Kwa ndio maana unakuta ametoka tu kwenye kipindi chake cha kipepeo ameingia msituni. Msituni penyewe hajaelewa msitu vizuri, amewindwa.
Biashara yake imeisha.
Yale magonjwa vipi?
Ndio hayo magonjwa yanatengenezeka hapa. Hadi hapo nishataja magonjwa manne. Nielewa tu. Ndio maana nikasema kwenye hicho kitabu nimeandika mwanamke apone. Mwanamke hahitaji siku ya mwanamke duniani. Mwanamke anatakiwa aelewe saikolojia ya ukuaji wake ili apone. Na kama kweli mwanamke angesaidiwa kupona, basi Afrika tungeishi kama tuko peponi. Kwa sababu wanawake wangeweza kusaidia kuneutralize mambo mengi. Hiyo mwanamke kwenye jamii zetu kwa asili, yeye ni mtu wa kuneutralize, kulainisha ulimwengu. Lakini sasa unakuta mwanamke naye amedesigniwa kuwa haramia.
Na mwanamke akiwa haramia, dunia haikaliki.
Sasa mwanamke anakuwa haramia na dunia tena kuna sisi wengine ndio tunaitwa maharamia. Sasa hiyo ni Pirates of Caribbean.
Wenyewe Kwa nini?
Maboko haramu. Ni mapata. Ya hapo unasikia watu wanasema mwanamke ni pasua kichwa ni sofa. Sasa kutokana na haya magonjwa yaliyopo kuanzia pale kwenye kipindi cha ule wanaita ukipeo. Ndio maana wanawake wengi ni rahisi sana kuamini mambo ya dini. Kwa sababu ni wagonjwa, kuna kitu kina miss. I'm telling you, hakuna mwanamke anaenda kanisani kwa sababu anamtaka Mungu. Kwa sababu angekuwa anamtaka Mungu angeamka asubuhi wanywe sumu ya panya waende peponi.
Waende mbinguni kule.
Kuisha habari.
Wakafurahie na Mungu.
Lakini kwa nini wanaenda? Kwa sababu kuna ugonjwa upo toka wakiwa watoto wadogo. Hakuna mtu alifeed hiyo gap ndani yao.
Gap ipi?
Hapo sasa wanawake wenyewe wanaijua.
Hawaijui.
Sasa shida ni ndio maana wanaenda kwa mwanandio.
Wachokonozi.